Elimu, tunaarifiwa kwamba wanafunzi katika shule sita huko Mumias Mashariki wanalazimika kuvuka mto Lusumu kwa kuogelea ili kufika shuleni. Daraja walilokuwa wanatumia limesombwa na mafuriko mnamo Disemba mwaka jana.
Safari ya kukata kiu ya elimu eneo bunge la Mumias Mashariki inahitaji ujuzi wa kuogelea. Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Petros wanapitia dhiki kila asubuhi na jioni wanapokwenda na kurejea nyumbani baada ya shule.
Asilimia ya watoto wetu karibu 30 wanakosa kufika shule wakati unaofaa. Wanaanza masomo yao karibu saa 3, saa 3 na nusu.
Tunatoa uniform alafu tunaweka hivi juu na tunaweka huko, alafu tunarudi huko tunachukua vitabu tena tunarudisha. Tunaenda huko tunaleta wadogo tena ndio tukuje sasa tuende shule.
Saa zingine asubuhi tukikuja shuleni tunapata kama maji ni mingi, tunangoja ipungue kwanza ikue kidogo ndio tupite.
Masaibu yao yalionekana Disemba mwaka jana baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua nyingi iliyokuwa ikinyesha eneo hilo na kusomba daraja waliokuwa wanatumia. Wazazi na walimu pia wanahofia changamoto zinazowakodolea macho iwapo daraja thabiti halitajengwa hapa haraka iwezekanavyo.
The only bridge inapatikana, it is around 7 kilometers from here.
We are anticipating maybe pregnancies because the bigger boys assist the smaller girls to cross naked.
Mwaka jana wanafunzi wawili kutoka shule jirani ya Bumini walifariki katika mto huu. Aidha, baadhi ya wanafunzi wamelazimika kuhamia shule za mbali kutokana na changamoto hii.
Watoto wenye wanasoma Isongo Secondary, watoto wenye wanasoma Khungoyokosi, kupita kwa mto saa 9 ya usiku.
Mbali na shule ya msingi ya Petros, shule zingine zilizoathirika zinajumuisha shule ya msingi ya Mungaha, Khungoyokosi Muslim, Khaimba, Isongo na ile ya upili ya Ebusia. Ni hali ambayo wanafunzi wanapitia kila siku, huku changamoto zikitolewa kwa husika, hususan viongozi kuingilia kati na kuwajengea daraja la kudumu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.